Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, karibuni tena leo tujifunze mambo mbalimbali kuhusiana na nyota. Leo tupo katika nyota ya Simba. Nyota hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12. Na nyota hii ina mambo yake muhimu sana kuyajua. Kuna mambo kama 11 hivi ambayo ningependa uweze kuyajua ikiwa wewe ni mtu wa nyota ya Simba ama unataka ufahamu tu zaidi kuhusiana na nyota ya Simba. Nyota hii ipo chini ya mwangalizi wake kwa maana ya jua, wengine wanaita sun, wengine wanaita shamsi. Huyu ndio mwangalizi wa nyota hii ya Simba, nyota ya tano. Na nyota hii utawala wake ni kuanzia tarehe 23 Julai mpaka tarehe 22 Agosti. Tunaposema hivi haimaanishi kwamba wewe ujiangalie kwamba umezaliwa katika tarehe hizi basi utakuwa wewe ni mtu wa nyota ya Simba. Hapana, hii inaonyesha tu kwamba katika utawala wake ama mzunguko wake ni katika tarehe hizo, tarehe 23 Julai mpaka tarehe 22 Agosti. Lakini tunapokuja kwa sisi binadamu tunatumia nyota ya majina. Hiyo ndio nyota sahihi na tumeifanyia utafiti kwa watu mbalimbali, na hata yanayosomwa ukiyasikiliza kwa makini, basi kama wewe ni mtu wa nyota ya Simba unajikuta kwamba ni mambo ambayo yanakugusa moja kwa moja kuliko ukitumia tarehe. Unakuta mengi yanayosomwa hayakugusi wewe, kwa hiyo umekwenda tofauti. Hizi tarehe hapo nyuma, miaka ya zamani sana, zilikuwa zinatumika sio kwa utabiri wa binadamu au mambo ya mtu, ni kwa utabiri wa hali ya hewa ya dunia kwa ujumla, kwa sababu ya mambo ya kilimo, kwa sababu ya mambo ya safari za mbali baharini, na mambo kadha wa kadha. Lakini ilipokuja sasa katika utabiri wa nyota kwa binadamu, yanatumika majina ndiyo sahihi zaidi. Jina lako, jina la kwanza ulilopewa, kama lilikulea, kwa maana jina hilo ulianza kuitwa ukiwa huna fahamu, mpaka umepata fahamu, unaitwa unaitika wewe ni fulani. Umefikisha miaka kadhaa, unaitika wewe ni fulani, unaitwa unaitika, mpaka unakuwa unaitika. Lakini sio lile jina ambalo umekuja kupewa katika utu uzima au umejipa wewe katika utu uzima, lile jina halina password ya nyota yako. Lakini jina ulilopewa ukiwa mtoto hujitambui, ukaitwa jina hilo, usilidharau hata kama lina maana gani, usilidharau. Hilo jina ndo limebeba password ya nyota yako wewe, kwamba tukitaka tukusaidie kinyota lazima tuweze kupata jina la namna hiyo, ndiyo wewe na ndiyo nyota yako. Sasa kwa hiyo nilikuwa nawajuza kidogo muweze kujua tofauti kati ya nyota ya tarehe na nyota ya jina lako. Wengine wanahesabu herufi zako, kila mtu na utaalamu wake, lakini nilichokifanyia utafiti mimi ni jina lako la kwanza. Sasa nyota hii ya Simba majina yao ni E au Q. E kwa maana Elia, Emi, Elisha, Q kwa maana ya Queen na kaza wa kaza, majina ya namna hiyo. Nyota hii asili yake ni moto, sayari yake ni jua kama nilivyokuambia. Siku yake nzuri ni siku ya Jumapili. Japo siku zingine nzuri zipo, lakini siku yake ni siku ya Jumapili. Yaani utawala katika siku, siku yake ni siku ya Jumapili. Malaika wake anaitwa Mikaeli au Raukayair. Mikaeli au Raukayair. Jini wake anaitwa Almadhhabu, wengine wanamuita Abdullahi Saidi Almadhhabu au Och, wengine wanamuita majina hayo. Rangi yake ni goldi au rangi ya chungwa. Goldi au rangi ya chungwa. Maradhi ya nyota hii ni maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo. Tunayaita maradhi hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo vinatupa shida, lakini mimi napenda kuziita kama karakta au tabia za mwili wake, kwa sababu yako maradhi halisi ambayo anakuja kuyapata mtu wa nyota yoyote ni maradhi ambayo yanahusiana na mlango wa 6, yanahusiana na mlango wa 8, yanahusiana na mlango wa 12. Basi hayo ndio yanakuwa maradhi ambayo ni hatarishi kwake.
Maradhi ambayo yanaweza yakamuondoa duniani, maradhi ambayo yanaweza akampa shida kubwa sana, maradhi ambayo yanaweza akampa hasara kubwa sana. Mimi ndo naita maradhi. Lakini haya ya nyota ni kama karakta au kama tabia za mwili wake, kwamba wakati mwingine unakuwaje. Kwa hiyo hawa watu wa Simba huwa wanasumbuliwa na maradhi ya moyo kama ambavyo wengine wanatafasiri, lakini tutaona huku chini tunavyoteremka kujua milango na kujua zaidi nyota hii, utagundua maradhi ya nyota hii, na endapo yakikufika au kama yamekufika wewe mtu wa nyota ya Simba, basi utaelewa ninachokizungumza. Pia uelekeo wa nyota hii, kwa maana wewe mtu ambaye jina lako linaanzia na E au Q, uelekee wapi? Umesoma shule, umemaliza au hujasoma, unaenda kutafuta maisha, uelekee wapi? Hapa ndipo ambapo wengi wanakuja kukosea na kuja kukoga dawa nyingi na mambo yao hayafanikiwi. Wewe ni nyota ya moto. Uelekeo wa moto ni mashariki, yaani kutoka kwenu elekea upande wa mashariki. Unakwenda kutafuta maisha, elekea upande wa mashariki. Ama sivyo, elekea upande wa magharibi, kwa maana upande wa upepo. Kwa hiyo moto na upepo vinaendana. Kwa hiyo ukielekea mashariki ni upande wa moto, ukielekea magharibi ni upande wa upepo. Kwa hiyo utakuwa ni hizi pande mbili zitakuwa ni pande ambazo ni sahihi kwako kwenda kuanza maisha, kwenda kuanza harakati zako. Lakini ukienda tofauti na hapo, utakuwa umeenda uelekeo wa udongo au maji. Sawa, utakuwa na elimu yako, utawekeza, lakini utakutana na changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi sana ambazo zitakusumbua kweli kweli. Huu ni uelekeo. Fusho ni ubani sandarusi. Nenda duka la dawa za asili, mwambie nipatie ubani sandarusi. Ubani huo una rangi kama ya njano hivi. Ubani huo ni wa mawe mawe kama hivi, rangi kama ya njano, basi huo ndo ubani sandarusi. Huu ni ubani wa nyota ya Simba ama nyota ya Shamsi. Sasa tunakuja katika mambo muhimu kabisa. Tunakuja katika digestion ya hii nyota ya Simba, au tunakuja katika mambo muhimu, mambo ya kukufanya ujitambue. Tunakuja katika milango 12. Kila nyota ina milango 12. Nyota zipo 12 na kila nyota ina milango 12. Na harakati zako zote, mambo yako yote, kuanzia wewe physical, kuanzia wewe kiroho, yapo katika milango 12. Habari zako zote ziko hapo katika milango 12. Mlango wa kwanza, mlango huu kwa nyota yoyote inazungumzia muonekano wa mtu, inazungumzia jinsi watu wanavyokuona. Sasa mlango huu wa kwanza pia unazungumzia nafsi. Kwa hiyo mlango huu wa kwanza unakuzungumzia wewe. Hapa imekaa nyota ya Simba yenyewe, ndio itakuwa mlango wa kwanza. Na nyota yoyote mlango wake wa kwanza inakaa nyota yenyewe. Wewe mtu wa nyota ya Simba unaonekana vipi kwa watu? Unaonekana kama ni mtu fulani, mtu mkubwa, mtu mwenye kuheshimika na watu, unaonekana ni mwenye kuogopwa na watu, unaonekana ni mtu fulani mwenye kama ujeuri mbele za watu. Watu wengine wanaweza wakakuchukulia hivyo. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo, ona ni kawaida. Lakini pia ndani yako wewe mwenyewe unapenda kutukuzwa, unapenda kuheshimiwa, unapenda mawazo yako yaonekane ndiyo sahihi zaidi mbele za watu wengine. Ndivyo kwenye nafsi yako inakuwa iko hivyo. Mlango wa pili. Huu mlango wa pili unazungumzia kipato, unazungumzia mali zako. Kipato, mali zako. Mali sio pesa tu, yani kuanzia pesa na vitu vingine ambavyo ni vya kwako, unavimiliki mali zako. Mlango huu imeingia nyota ya mashuke. Kwa wewe mtu wa nyota ya Simba, imeingia nyota ya mashuke. Nyota ya mashuke ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12, na nyota hii ni wale watu ambao majina yanaanzia na F na R. Kwa hiyo sasa unaweza ukashirikiana na mtu huyu katika swala la pesa tu, katika swala la kipato. Una jambo lako linalohusiana na pesa au kipato, basi shirikiana na mtu wa namna hii, mtu wa mashuke, litakwenda vizuri katika ushirikiano wa kipato tu. Lakini pia huyu mashuke aliyesimama katika mlango wako wa pili anakuonya uwe makini na matumizi yako ya pesa zako.
Na ndio maana ukiwakuta hawa watu wa nyota ya Simba, baadhi yao kwamba anaweza akaa anapambana anapata pesa nyingi, lakini anajikuta kwanza wana matumizi ya kifahari, kwa sababu wanapenda kujifaharisha, kuonekana mbele za watu, wana matumizi ya kifahari. Sasa kitu chochote kikizidi inakuwa ni shida. Ni sawa wafanye hivyo, lakini watakapozidi ni shida. Kwa hiyo huyu alikuja katika mlango wako wa pili anakuonya kuwa makini pia na matumizi yako. Ukitumia vibaya utakwenda katika wakati mgumu zaidi. Ndio maana hii ni nyota ya sita, nyota ya mashuke. Kwa asili yake ni nyota ya sita na inakuwaga mlango wa sita kwa asili. Sasa huyu anakupa warning au anakupa onyo, unapaswa uwe makini. Mlango wa tatu. Mlango huu unazungumzia harakati, mawasiliano, ndugu zako, shughuli zako za hapa na pale. Hapa imeingia nyota ya mizani. Basi una harakati zako, una jambo lako la shughuli zako, basi mshirikishe mtu huyu wa nyota ya mizani ambaye jina lake inaanzia na G au S. Harakati zako ziko vizuri, hazina shida sana. Kama kuna shida ndo basi kuna vitu ambavyo unaweza kuwa umevikosea huku ninavyoendelea kuelezea. Huu ni mlango wa tatu. Mlango wa nne, mlango huu unazungumzia nyumbani kwenu, wazazi wako, uwezo wako wa uzazi, vyote vinazungumziwa hapa. Sasa hapa imeingia nyota ya nge. Nyota hii ya nge huwa ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12, lakini kwako imeingia katika mlango wako wa 4. Manake pia inaonyesha kwamba huko nyumbani kwenu kuna changamoto na utakuja kuona mbele. Yaani kwamba uadui mwingi unaopata wewe ama uadui mkubwa unaopata wewe mtu wa nyota ya Simba unatoka nyumbani kwenu. Sasa nyumbani kwenu anaweza kaa ni mtu mtaani kwenu, anaweza kawa ndugu yako, lakini ni nyumbani kwenu. Kwa hivyo sikushauri kwamba ukae nyumbani, jaribu kutoka, nenda sehemu nyingine, katafute maisha sehemu nyingine. Kama uko nyumbani na unakutana na changamoto, basi jaribu kutoka, nenda sehemu nyingine. Huna haja ya kugombana na watu, huna haja ya kuwaroga watu, huna haja ya kulipiza visasi. Jaribu kumove, nenda sehemu nyingine ukatafute maisha, kwa sababu nyota zinavyoelekeza kwamba nyumbani kwenu kunakuwa na shida. Lakini pia hata katika uzazi, watu hao wa E na Q ambao unakuta labda kama ni wanawake, basi wanapata shida katika uzazi. Shida katika uzazi, uzazi ni kama process, inaanzia kwenye kutunga mimba, hiyo mimba yenyewe kuishi hiyo miezi na mpaka kujifungua. Kwa hiyo wanaweza kupata changamoto katika mambo kama hayo, kwamba uzazi anaweza kaupata kwa tabu, lakini pia ujauzito wenyewe ukamsumbua sana, lakini pia kujifungua akakutana na changamoto nyingi pia, kwa sababu iko nyota ya nge. Na changamoto nyingi hizi manake ni za loss, yani za kukosa, changamoto za kukosa, kwa sababu iko nyota ya nge. Kukosa manake mimba kuharibika au mtoto kufariki. Si wote basi, hata mmoja inaweza katokea changamoto kama hiyo. Lakini pia ni kuomba Mwenyezi Mungu akunusuru na vitu kama hivyo. Huu ni mlango wa nne. Mlango wa tano, huu mlango unazungumzia mpenzi wako, rafiki yako wa karibu sana, au mpenzi wako. Mpenzi wako kwa maana huyu mmoja au rafiki yako, mtu ambaye anaweza akakupenda sana wewe, anaweza akakusaidia katika changamoto mbili tatu, anaweza akawa mshauri wako mzuri pia. Ni katika mlango wako wa tano. Sasa katika mlango wako huyo wa tano imeingia nyota ya mshale. Imeingia nyota ya mshale ambayo jina lake inaanzia na I ama U. Basi ukimpata mpenzi, ukibahatika kupata mpenzi ambaye jina lake linaanzia na I au U, basi mpenzi huyu atakupenda sana, atakupenda mno. Na hata pia kama una shida ya mapenzi haupendwi, inabidi basi ushughulikiwe ama ufanyiwe dawa katika siku ya Alhamisi. Ndiyo siku ambayo anatawala huyu mshale aliyeingia katika mlango wako wa tano, anatawala siku ya Alhamisi asubuhi. Kwa hiyo umeona wewe hupendwi, una changamoto, kama wewe ni mwanamke mvuto wako umekufa, haupendwi. Ikiwa wewe ni nyota ya Simba, basi inabidi ufanyiwe dawa katika siku, dawa ama dua katika siku ya Alhamisi ili kuvuta upendo Uweze kupendwa, kuvuta mapenzi. Sasa unafanywaje? Hayo hatuwezi tukaweka hapa YouTube, unaweza ukanitafuta ili tujue tunasaidiana vipi. Katika mlango wako wa sita, mlango wa sita unazungumzia maradhi, mikwamo, changamoto mbalimbali, wizi, unazungumzia mambo mengi mabaya. Pia unazungumzia afya. Afya ndio maana nikatamka maradhi. Sasa katika mlango huu imeingia nyota ya mbuzi. Maana yake ni kwamba uwe makini na siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi uwe makini, na uwe makini katika shughuli zako, unaweza ukapata maradhi mbalimbali. Ndio maana unakuta huyu mtu kwamba kwanza ana yale maradhi ya nyota yake ambayo ni maradhi ya moyo. Kwa hiyo sasa siku ya Jumamosi uwe makini, unaweza ukakutana na changamoto ya maradhi. Maradhi yanaweza kaingia leo lakini yasionekane leo. Hii ni tahadhari kwamba uwe makini. Haya ndio maradhi yako. Huyu anayeleta maradhi kwako ni nyota ya mbuzi. Ndo anayeleta maradhi kwako. Uwe makini, uwe makini na afya yako, uwe makini na vitu unavyokula visiwe vichafu. Visiwe vichafu, visiwe na bakteria, visiwe na namna yote, kwa maana ya kwamba ufanye usafi katika mfumo wako wa chakula. Kwa sababu pia hawa watu wa nyota ya Simba wanapenda kula vizuri, wanapenda kula sana vizuri. Sasa ile kupenda kula vizuri, kama ukila chakula ambacho si salama, chakula ambacho kina uchafu, hata kama ni maji, basi unaweza ukaja ukapata shida ama ukapata maradhi katika mwili wako. Uwe makini. Lakini pia ndio mlango ambao mchawi anautumia katika kukuroga wewe. Kama anataka kuroga maradhi, basi maana yake atatumia siku ya Jumamosi, anafanya mambo yake anayofanya yeye, basi maradhi yanaweza yakakukuta. Lakini inshallah muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo kama hayo. Mlango wa saba. Mlango huu wa saba unazungumzia ndoa. Mlango wa saba unazungumzia nguvu yako, ndoa, nguvu yako. Wengine wanasema kitanda chako, ndoa, nguvu yako, mshirika wako muhimu sana yuko hapa. Mimi napenda kuita nguvu yako iko hapa katika mlango wa saba. Nguvu kwa maana ya kwamba kama ilivyo mwanaume peke yake bila mwanamke anakuwa kama hakamiliki, na pia mwanamke bila mwanaume anakuwa kama hakamiliki. Sasa ili nguvu iweze kukutana, basi wakutane mke na mume. Ndio maana wengine wanaita ni mlango wa ndoa. Wakikutana mke na mume, maana yake ndio anazaliwa mtoto, inapatikana product. Basi ndio hii nguvu ambayo itapatikana. Unaona, sio lazima awe mke, anaweza kaa rafiki, anaweza kaa mtu yoyote. Cha msingi ni mshirika. Kwa hiyo ukishirikiana na mtu ambaye kaingia katika mlango wako wa saba, ambaye ni nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo. Nyota hii kwa asili ni nyota ya 11 katika ule mfumo, lakini kwako imeingia katika mlango wa saba. Kwa hiyo wewe mtu wa nyota ya Simba, shirikiana ama oa au olewa na mtu wa nyota ya ndoo ambaye jina lake linaanzia na K au W. K au W. Basi huyu mtu kwako ni bora sana, awe mkeo au awe mumeo au awe mshirika wako, pengine katika biashara zako, pengine katika kazi zako, basi ni mshirika mmoja mzuri sana. Mtashare mambo mengi, mtashare mawazo, Na hata ukiangalia hali yake, wewe ni moto, yeye ni upepo. Tena upepo wenye utulivu, upepo mzuri, wenye hali fulani tofauti na upepo wa mapacha wenye kupuliza huku na huku. Kwa hiyo huyu mtu atakusaidia katika mambo mengi sana, katika ushauri, hasa hasa katika ushauri. Na unapokuwa na mtu wa nyota ya saba kutoka kwako kwa nyota yoyote, hii kwako ni kama tiba. Hii kwako ni kama tiba. Akiwa ni mke, hii kwako ni kama tiba. Akiwa ni mume, hii kwako ni kama tiba. Yaani ni afya kwa nyota yako wewe, kwa sababu kila nyota ina athari zake, yaani ina mabaya yake. Kila nyota ina mabaya na ina mazuri. Kila nyota ina mabaya na ina mazuri. Kwa mfano, huyu mtu wa nyota ya Simba ana asili ya ujeuri, ana asili ya kujiona sana, kujitukuza kama mfalme fulani. Sasa hiyo hali ikizidi sana, hutoeleweka katika jamii. Ikizidi sana, hutoelewana na jamii.
Ikizidi sana haitakuwa nzuri katika kushirikiana na watu. Lakini ukiwa na mtu wa nyota ya ndoo, yeye ni mtu ambaye sio kama wewe. Kwa hiyo utakuwa mfano mzuri, utaona kwake, utabadilika. Lakini muhimu kuliko yote, mnapokutana nyinyi, kwa sababu nyota zenu hizi mbili katika ulimwengu wa kiroho zinakubaliana, utaanza kubadilika hata mawazo yako. Yaani yale mawazo yako yatabadilika. Utakuwa ni mtu wa tofauti kwa sababu umeipata ile nguvu yako. Mawazo yako yatabadilika. Huu ni mlango muhimu sana. Hata katika uvaaji wa pete, ningewashauri watu, pete iliyo bora kabisa ni pete ya mlango wako wa saba. Nani kaingia katika mlango wako wa saba? Kwa sababu yule ndo anayekuja kuondoa zile weakness za nyota yako. Anakuja kukutibu wewe, kwa sababu kila nyota ina weakness zake. Sasa yule anakuja kubalance. Kwa ni vema ukavaa pete ya namna hiyo ili iweze kukubalance wewe katika mambo yako, kwa sababu mchawi wa kwanza ni wewe. Yawezekana tabia zako zikawa ni shida kwa watu, wanashindwa kushirikiana na wewe. Tabia zako zikawa ni tabu kwa watu, wanashindwa kuelewana na wewe. Sasa hakuna mtu yeyote ambaye atapenda kushirikiana na wewe katika mazingira kama hayo. Mchawi wa kwanza ni wewe, wengine wanafuata. Wewe uko vipi? Huo ni mlango wa saba. Mlango wa nane imeingia nyota ya samaki, watu ambao majina yanaanzia na L au X. Nyota ya samaki. Sasa huu mlango wa nane unahusika na nini? Mlango wa nane unahusika na kifo. Kifo, kufa wewe au kufa mambo yako, kuharibikiwa, kupata mabadiliko ya ghafla ambayo yanaweza kuwa mazuri au mabaya. Mabadiliko ya ghafla yanaweza kuwa mazuri au mabaya, pia yanazungumziwa hapo. Majanga, mabalaa ya namna yote pia yanazungumziwa hapo. Mlango wa nane huu imeingia nyota ya samaki. Kwa hiyo sasa nyota ya samaki ni majina yanayoanzia na L ama X, na nyota hii inatawala siku ya Alhamisi, lakini saa 8 mchana, yaani saa 7 na dakika 31 mpaka kuzama kwa jua kwa siku ya Alhamisi. Kwa hivyo sasa unapaswa uwe makini katika mida kama hiyo. Pia unaweza ukapata janga ama balaa, uwe makini. Lakini pia uwe makini katika vimiminika, vitu ambavyo unaweza ukanywa wewe katika siku kama hiyo, uwe makini. Ndio maana dini zinaelekeza vizuri, hata adabu zingine za dini, kwamba huwezi ukanywa maji umesimama, kaa chini utulie, omba dua, unywe maji. Kwa hiyo dini zinaelekeza mambo ambayo muhimu sana. Ndio maana tunawashauri watu wengi hizi athari zote za nyota, kama umeshika dini basi zitakaa mbali na wewe. Lakini kama wewe ni mtu ambaye una mambo mengi sana unashindwa kushika dini, basi zitakukamata na zitakupa shida kweli kweli. Utaoga dawa, utawekewa tunguli kichwani, bado itakuwa ni mtihani, kwa sababu wengi wanaoogesheni hizo dawa, wanaowapeni hizo dawa hawajui nyota kiusahihi ama hawajui nyota kiundani. Wanaishia kujua nyota kwa kusoma vitabu tu. Kusoma kila mtu anaweza, lakini kuna utafiti na uchunguzi katika kazi. Kwa hiyo sasa mlango wako wa nane imeingia nyota ya samaki. Uwe makini na siku hiyo Alhamisi mchana wake, kwa maana kuanzia saa 7 na dakika 31 mpaka jua kuzama. Unapaswa uwe makini. Uwe makini na vitu ambavyo ni vimiminika. Uwe makini pia na maji kwa ujumla. Maji kama ni bahari, kama ni mto, sijui kama ni kisima, uwe makini na maji makubwa. Uwe makini. Mle unaweza ukapata changamoto. Lakini pia uwe makini na watu ambao majina yao yanaanzia na L ama X. L ama X. Uwe nao makini. Si kwamba mara zote wao wana nia mbaya na wewe. Hapana. Ila ulimwengu wenu wa kisayari ama wa kinyota haupatani. Haupatani. Kwa hiyo ukishirikiana naye jambo lolote linaweza lisifike mwisho likakumbwa na changamoto. Inawezekana nyinyi mnapendana, lakini ulimwengu wenu wa kinyota haupendani, una shida. Kwa hiyo unapaswa uwe makini. Na ndio milango ambayo mchawi anatumia, mlango wa 6 na huu mlango wa 8. Anajua kabisa huyu ni nyota ya Simba, kwa hiyo nataka kumloga, nimloge siku ya Alhamisi, muda wa saa 8 mchana, mambo yake yaharibike, apate baraa. Anajua mambo anayofanya yeye, anakwenda kudumbukiza kwenye maji, kama ni chooni, sehemu ambayo kuna maji. Kama ni maji anataka mambo yako yawe machafu, ataenda kwenye maji ya chooni, ataenda kwenye maji machafu, atafanya mambo yake, au kwenye mitaro michafu. Huo ni mlango wa 8. Lakini mlango wa 9, mlango huu wa 9 huwa unazungumzia ustawi wako, na pia ni mlango mzuri wa kufanya ibada zako, kuongea na Mwenyezi Mungu. Ni mlango mzuri sana. Kila mtu ana mlango wake muhimu sana wa kuongea na Mwenyezi Mungu. Ni kweli siku zote tufanye dua, tusali, tufanyaje, tunafaa kuongea na Mungu siku zote. Lakini kila mtu ana mlango fulani ambao ni muhimu sana kwake kufanya utulivu, kumshukuru Mwenyezi Mungu alivyomuumba, akamwekea kila kitu, kamwekea mpaka sayari, kamwekea jua, sijui mwezi, kila kitu vinazunguka, vyote hivi ni katika kumsaidia mwanadamu. Basi siku hiyo ni nzuri sana ukamshukuru Mwenyezi Mungu, ukaomba shida zako kwa Mwenyezi Mungu. Ni katika siku ambayo imeingia nyota ambayo imeingia mlango wako wa 9. Sasa wewe mtu wa Simba, hapa imeingia nyota ya punda. Nyota ya punda. We ni moto na nyota ya punda ni moto. Basi siku ya Jumanne ambayo inatawala nyota hii asubuhi, kwa maana saa 1 kamili, ni vema ukakaa chini kujitathmini Mwenyezi Mungu alivyokuumba, amekupatia nini, ukashukuru kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, na pia ukaomba msamaha kwa makosa ambayo umeyafanya, lakini pia ukaomba shida zako wewe. Basi siku hiyo kwako inakuwa ni siku nzuri. Inaweza ikawa siku mbaya kwa wengine, lakini kwa wewe mtu wa nyota ya Simba, basi ni siku moja nzuri sana kwako. Huu ni mlango wa 9. Lakini pia mlango huu unazungumzia safari, safari za mbali. Safari lakini za mbali. Lakini pia unazungumzia ndoto nzuri. Ndoto nzuri au safari za mbali. Kwa hiyo una safari yako ya mbali, fanya siku ya Jumanne asubuhi. Fanya dua yako asubuhi, alafu nenda kwenye safari yako. Mambo yatakuwa mazuri tu, kwa sababu kila mtu ana mlango wake wa 9 imeingia nyota gani. Ndicho unachokifuata. Usikariri kwamba umeambiwa siku nzuri kufanya safari ni Alhamisi, ni kwa nyota nyingine. Usikariri, kwa sababu kuna kingine unaweza ukakifanya kwako kikawa kibaya. Ndivyo ilivyo. Hata viatu tunatofautiana namba. Yani ndivyo ilivyo. Kwa hiyo lazima utambue, tusisome nyota kwa kukariri vitabu, tusome nyota kwa utafiti. Kwa utafiti. Huu ni mlango wa 9. Mlango wa 10, mlango huu unazungumzia mabosi wako, sijui maruhani wako, unazungumzia kazi zako, kazi za kufanya na mikono yako, unazungumzia mabosi wako, unazungumzia ufalume wako pia. Ni mlango mzuri pia, na ni mlango pia ambao mchawi akitaka kukudhibiti basi anautumia huu mlango kukudhibiti. Na ndio maana nyota iliyoingia hapa ni nyota ya ng'ombe. Ndio maana ukishindana wewe mtu wa Simba, nyota ya Simba, na mtu wa nyota ya ng'ombe, lazima mtu wa nyota ya ng'ombe akushinde, kwa sababu amesimama katika mlango wa ufalume wako wa juu, mlango wa mabosi wako, mlango wa kazi zako. Kwa hiyo yuko juu yako hapo aliposimama. Kwa hiyo anaweza akafanya nini? Akakushinda. Kwa hiyo wewe mtu wa nyota ya Simba una maruhani wazuri, una majini wazuri, wazuri kwa maana wana pesa, wana furaha, wazuri kwa sababu imeingia nyota ya ng'ombe. Na pia unaweza ukautumia mlango huu kwa manufaa ya kupandisha ufalume wako. Kwa wale wanaotaka kupandisha ufalume wao, basi wanaweza wakatumia mtu wewe wa nyota ya Simba ukatumia siku ya Ijumaa asubuhi imeingia nyota ya ng'ombe, ikawa ni manufaa kwako. Sasa wanafanyeje? Hayo hatuwezi tukayaweka hapa katika media, ni mpaka uweze kufika ofisini uweze kushughulikiwa. Huu ni mlango wa 10. Mlango wa 11 huu tunauita mlango wa msaada kwako wewe. Kila nyota mlango wako wa 11 ni mlango wa msaada. Una matatizo au una mtu unataka ukaombe msaada kwake, basi uwe mtu wa nyota ya Simba, muendee mtu wa nyota ya mapacha, mtu wa C ama O ambaye jina lake inaanzia na C ama O. Mfate mtu huyu atakusaidia.
Atakuonea huruma, atakusaidia. Mfate, muombe kama unamkopa pesa au jambo lolote, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia, na kama Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia anacho, basi na yeye atakusaidia. Yaani ni watu ambao kwako ni rahisi kukusikiliza, kukusaidia katika kibinadamu. Lazima ufahamu hilo. Na siku yake hii ni siku ya Jumatano asubuhi. Kwa hiyo hata kama sio kufuata jina la mtu, basi siku ya Jumatano asubuhi ni siku muhimu wewe kwenda kuomba msaada. Una jambo limekushinda, kwenda kuomba msaada kwa binadamu, basi ni kufanya katika siku hiyo. Na Mwenyezi Mungu inshallah atakuongoza, kwa sababu yeye ndo ameumba sayari na wanadamu na kila kitu, na yeye ndo amepangilia kila kitu katika mzunguko wake. Mlango wa 12, mlango huu unazungumzia uadui. Mlango huu unazungumzia uadui unaokusumbua au unazungumzia wewe katika roho. Mlango wa kwanza unakuzungumzia wewe physical, lakini mlango wa 12 unakuzungumzia wewe nyota ya Simba katika kiroho ukoje, kwa maana ya kwamba kiroho imeingia nyota ya kaa, ama katika uadui imeingia nyota ya kaa. Nyota ya kaa inawakilisha nini? Nyota ya kaa inawakilisha nyumbani. Ndio maana katika mlango wa 4 ipo nyota ya nge. Nilikutafsiria mwanzo nikasema utakuja kuona. Kwa hiyo hawa watu wa nyota ya Simba si washauri sana wabaki nyumbani, kwamba umezaliwa, umesoma hapo hapo, sijui umekuja kuolewa hapo hapo, ama umeoa hapo hapo. Kwa kweli haipendezi sana, na ndio utajikuta unakutana na changamoto nyingi sana. Kila siku utakuwa unamtafuta mchawi, kila siku utakuwa unamtafuta mchawi. Lakini nyota zinasema wewe usikae nyumbani. Si kwamba nakufukuza kwenu, hapana. Jaribu kumove, nenda sehemu nyingine, kwa sababu pale utakutana na changamoto za ndugu, watu mtaani. Kwa hiyo utachelewa kupigana vita badala ya kutafuta maisha. Na ujiangalie tu wewe mtu wa nyota ya Simba, kama upo mazingira hayo, maana yake lazima unakutana na hizo changamoto tena kubwa kubwa, kubwa kubwa. Basi ni vema ukaondoka, lakini ukafata uelekeo wa mashariki au magharibi kutoka hapo kwenu, inakuwa ni jambo zuri sana. Sasa utafanyaje ikiwa wewe umeshaenda uelekeo tofauti, umeoa mwanamke tofauti ambaye hamuendani kinyota, unafanyaje? Sasa hilo ni mpaka utuone wataalamu wa nyota, uwasiliane na mimi tujue tunakusaidiaje. Namba zangu za simu ni 0626 00 78 37 au 0674 42 81 91. Nyota ni kitu muhimu sana ndugu zanguni. Jua dawa zote, kila mtu anajua dawa, lakini kama hujajua nyota bado hizo dawa haziwezi zikafanya kazi. Lazima utambue hilo katika kibinadamu, japo kila kitu Mwenyezi Mungu anakisimamia, lakini katika level ya kibinadamu ni kwamba jua dawa zote, lakini kama hujajua nyota bado haziwezi kufanya kazi. Unaweza ukawa unajiharibu badala ya kujitengeneza. Na nyota usiisome juu juu kwa kusoma kitabu kimoja. Soma vitabu mbalimbali. Elimu ili iwe kubwa zaidi kichwani mwako ni kwa kusoma vitabu mbalimbali vya walimu mbalimbali, na uvifanyie mazoezi, yani ufanye utafiti, kwa sababu aliyeandika kile kitabu ni binadamu, kama wewe na mimi ni binadamu. Lakini pia kuna vipaji. Je, alikuwa na kipaji cha utabiri huyo aliyoandika? Kila kazi na kipaji chake. Kwa hiyo sasa fuatilia nyota, lakini linganisha na maisha yako halisi. Na dawa unayopewa unapewa kulingana na nyota. Na nyota zote 12 zina miti yake maalum, zina dawa zake maalum. Zipo dawa ambazo zinaweza kutumika kwa nyota zote na zipo dawa kwa kila nyota. Sasa mpaka umpate mjuzi anayefahamu hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana.